Wananchi wa Sudan Kusini wanaoishi nchini Kenya, hasa wanawake, wamefanya maombi maalum ya kusitishwa kwa mzozo wa kibinadamu uliojiri nchini humo kwa wiki 3 sasa. Waumini hao wametaka mazungumzo ya upatanishi kufanyika ili kuwanusuru maelfu ya wanawake na watoto walio katika hali mbaya kufuatia mzozo huo. Mzozo wa Sudan Kusini umesababisha mauaji ya watu 1,000 na wengine wengi kukosa makao na hivyo basi kuishia kutafuta hifadhi katika kambi za wakimbizi.
We said earlier that the fighting continues. And this is precisely why we're here to say we need ceasefire and we need it now. I think this is really is the message. It's really cessation of hostility is the immediate priority and it's the number one reason we are here.
The best thing is to go back to the table and negotiate this and try and resolve this peacefully and stop the killings.